Live. You're listening to With Men Men Men, the podcast.
Startups nyingi, asilimia zaidi ya 90 na duniani kote, sio tu Tanzania, nyingi zina feli. Na najua sababu wengi watasema pesa hamna. Kuna proof zinaonekana watu wana raise mpaka $200 million, startup zinafeli. Umenielewa?
Na ukiongelea tu changamoto, mtu anaweza akawa discouraged kufikiria, mi sidhani kama nina uwezo wa kukabiliana na hizi changamoto zote.
I don't think
So let me be safe, niendelee na employment. Mshahara wangu kila mwezi naupata, maisha yanaenda.
Unaweza ukawa na pesa ya kutosha, lakini ile ego ya mwanzilishi ile, no, mimi nataka hii ndo idea. Unajua kama farasi wakimtaka farasi wanamwekea ile nini. Akigeuka huko, the easiest way ya kupiga hela ni kupata ajira.
Ajira.
Ila kupata ajira sio rahisi.
Yes, na to keep it sio rahisi. Maana kuna changamoto zake huko.
Na pia sio rahisi. Ziko nyingi sana.
The context ni kwamba there's always somebody who's willing to help as long as you're willing to reach out.
Dunia tunayoishi, unfortunately or fortunately, pesa drives a lot. Even our basic needs, tunahitaji pesa ku meet, ku pay for a roof over our head. We need pesa to eat. We need pesa to utilize healthcare.
Nakumbuka tulikuwa tunahangaika hata kuweza kulipia seva kwa mfano. Na siongelee tu personal kwa sababu ikifika point uweze kulipia seva ujue chakula pia hatuli. Kwa sababu mimi nilipata kazi nilipomaliza tu shule. Kwa hiyo kwa mara yangu ya kwanza, kumbe ukiwa una kazi ndo kuko hivi. Yani ndo ile realization kwamba yo.
Hiyo ndo landscape.
Yo.
Shit is real.
Anayekosa kila siku akipata hela inaweza ikawa ndo tatizo kubwa kwake kuliko asipokuwa na hela. Sijui kama unanielewa point yangu.
Perspectives, perspectives.
Umeelewa? Perspective. Kwa soko lidanganyi. Vitu vyote vitaongea uongo. Binadamu tunadanganya. Soko, the market never lies.
Live. You're listening to With Men Men Men, the podcast.